Nafuata sasa sala maalum ya kuwaweka wakfu hawa mashemasi. Wao watapiga magoti, mashemasi wateule, nasi wengine tusimame.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mapaji ya huduma. Wewe uishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima. Huyapanga yote kwa njia ya neno wako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako. Huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawe wasaidizi katika huduma ya kila siku, ili wao wahubiri nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kuhubiri neno la Mungu. Baada ya kuwateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, wakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala yetu. Uwatazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumu kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi e Bwana, uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe na neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kamili kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, malalamiko, wawe na mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo wa unyofu ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi wengi wapate wafuasi wengi watakaofuata njia yako takatifu, na wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristu hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa moyo wa furaha na shukrani kubwa kwa Mungu, tunawatangazia rasmi kwamba tayari sasa tunao mashemasi wapya 26 katika Kanisa Katoliki. Tunawaalika maparoko wao au wawakilishi wajongee sasa kuwavisha stola.